Nimekuja leo tuongee sababu kuko na hizi kazi zenye zinapatikana siku hizi sana, kazi ya online na kazi ya motivational speaking. Mimi nimeangalia mambo nikaona kazi ya online imekuwa overrated, kazi ya motivational speaking imekuwa overrated. Motivational speaking ni mzuri, lakini nikwambie kitu, inaweza kosa kukupeleka pahali, kazi ya motivational speaking. Na kama kazi ya motivational speaking haiandamani na ile kitu yenye unafanyaga, maybe you are manufacturer, maybe wewe uko na shule yako, so unaongelesha wenye wanataka kuweka shule, ama unaongelesha wanafunzi, ama wewe mwenyewe uko na kitu chenye unafanyaga, so unaongelea hiyo kitu iweze kuendeleza ajenda yako ya ile kazi unafanyaga. Ukiwa unafanyaga kazi ya motivational speaking na haijaandamana na career yenye huwa unafanya, my friend, you end up a very frustrated person in life. Sababu kazi ya online si kazi. Mimi nimeona watu wengi hata wako na following kubwa, lakini at some point hii nini nakosa kugrow, halafu sijui what happens, materials zinaenda zinakosa. Zikikosa unakuta huyu mtu in life anakuwa mtu very frustrated, sababu maybe ile content yenye alikuwa anafanya ilimhype ikamweka pale juu. Haya, ndio hiyo materials zimeanza kupungua. Venye zinapungua, unakuta huyu mtu mambo yake sasa imeanza kufanya nini? Kurudi chini. Tuseme whatever you are doing, either ni nini, wewe uko hapo unakuwa na talent yako, talent. Tuseme maybe whatever you do, hiyo kipawa yako ni mzuri sana kama unaweza kujua, sababu maybe wewe ni kioo ya society, ujue venye utakiingishanisha na profession ya talent yako, otherwise utakuwa mtu very frustrated na hii life, sababu nimekuambia material huwa zinaisha. Kama sasa tunaonaga watu wengine watangazaji sana hodari, waimbaji hodari sana. Mimi nakuomba aje, tafuta kitu yenye inaandamana na career yako uweze kuijenga. Ukiijenga nayo pande ile ingine ikue inakupromote. Otherwise ukifikiria ati kazi tu ni online, ni online na hakuna kitu yenye pahali penye umejishikilia penye panakufanya uende online.